Pambana naye miaka yote usiwahi iona tena. Lakini anasema ni simple, yeye anakuitisha kitu rahisi tu, anakuambia kubali amani yangu, be still, tulia, kubali amani yangu, ruhusu hakika wangu kwako, and then nitachukua hili swala liwe la kwako. So unapopoteza amani, inamaanisha Mungu hayuko na wewe. Nisikilize mtu wa Mungu, ukiangalia katika Biblia yako, Mungu hafanyi kitu na mwanadamu. Mungu hafanyi kazi na mwanadamu ambaye na yeye yuko macho hivi hapa na pale. Hapana, Mungu anataka utulivu. Unajuaje? Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 22, Mungu aliruhusu Adam akalala usingizi, ndiye akamtengenezea Hawa. Hawezi akamtengeneza Adamu akiwa yuko macho hivi. Mara atamwambia ongeza macho, angemwambia ongeza maziwa kidogo, hebu panua mguu iwe mkubwa. Adamu angemwambia hivi, angemwambia vitu vingi sana. Sasa ili Mungu atengeneze Hawa, hiki ndiye alichofanya. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Manake sio tu usingizi, ni utulivu. Adamu alitulia kabisa. Mungu, nimekuamini, utakachotengeneza ni sahihi. Ndio maana ili andiko, Mungu nimekuamini ya kwamba chochote unachofanya kiko sawa kwangu, nimekuachia ufanye upendavyo. Ndicho kilichofanyika. Akamletea usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Angalia alichofanya Mungu. Na ule ubavu alioutwaa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adam, akauleta kwa Adam. Sio kwamba, hebu tuone picha kwa nini Mungu ameruhusu usingizi. Sio kwamba Mungu alichukua ubavu akarudi mbinguni. Mungu alichukua ubavu akakaa pale pale. Katengeneza nywele, katengeneza maziwa, katengeneza shape yeye mwenyewe. Adam katulia. Unachofanya Mungu, mimi sina shida nacho. Alipomaliza katika usingizi akamwambia, saa ndio huyu mwanamke. Hivi unaonaje kama huyu angekuwa amekaa? Unaona kasheshe ingetokea. Bwana, tengeneza awe Mchina. Hapana, acha awe Mkorea. Acha awe Mwingereza. Macho yaweke. Vitu vingi, vitu vingi. That's why Mungu hatachukua vita vyako ikiwa uko macho. Mungu atachukua vita vyako kama utatulia. Na ndio sababu unahitaji ujifunze njia ya kupata amani ya Bwana. Namba 2, amani ya Bwana inanifanyia nini, pastor? Amani ya Bwana ndio itakayokupa kupiga hatua. Progress. Huwezi ukapiga hatua maishani mwako pasipo kuruhusu amani ya Bwana. Utajipata unatembea kwenye tope. Wewe mwenyewe utadhani uko busy. Wewe mwenyewe utadhani unatimiza vitu, lakini mwisho wa safari unajipata uko pale pale. Amani ya Bwana ndio inayokufanya uwe na hatua za mafanikio, hatua za maendeleo. It makes you have progress. Hutatimiza kusudi lako ukiwa na wasiwasi ulizonazo. Unahitaji uruhusu amani ya Bwana ili uone maisha yako yanapiga hatua. Mpaka siku utakapoomba na amani ya Bwana ndani ya moyo wako, ndio uone maombi yako yanapiga hatua. Mpaka siku utakapoamini neno la Mungu na amani na utulivu wa Mungu ndani ya moyo wako, ndio uone imani yako inapiga hatua. So vipo vitu vya kiroho vimeshindwa kupiga hatua kwako kwa sababu hauviruhusu. Amani ya Bwana ndio inayosababisha upige hatua, ndio inayokupa kufanikiwa ili usonge mbele. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 17. Umeshindwa, umeharibu mafanikio yako mwenyewe kwa sababu huna amani. Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 17. Angalia ili andiko. Unaona ili andiko la nguvu kweli. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Manake huwezi ukapiga hatua katika maisha yako. Look, utafanya vitu vingi sana lakini uko pale pale. Ndio maana unaona mtu anakuambia nimefunga 40, nimefunga kavu, nimefunga nini, lakini yuko pale pale, hasongi. Kwa sababu gani? Once moyo wako uko mbali na amani, maisha yako yanakuwa mbali na mafanikio. Lakini moyo wako unapokumbatia amani, ni hivi kidogo unachokifanya kitakupa mafanikio.
Ndio sababu wanafunzi wa Kristo hawangefika mahali walipokuwa wanaenda mpaka wakati utulivu uliingia. Utulivu ulivyoingia ndipo wakapiga hatua wakafika mahali walipokuwa wanaenda. La sivyo walikuwa wanapambana tu na makazi yao, wanasungukia pale, wanaenda hivi, mtumbi unarudi hivi, wanaenda mbele kidogo, wanarudisha nyuma wenyewe, mpaka Yesu alipoamka akawapa amani, ndio wakavuka bahari. Kuna mahali ambapo hauvuki, lazima ufike mahali ukumbatie amani. Namba 3, unahitaji amani ya Bwana ndio Mungu akuongoze. Ili Mungu akuagize vitu fulani, ili Mungu akuelekeze vitu fulani, you must be at peace. Kuna sauti ya Mungu hautaisikia mpaka utulie. Kuna maagizo ya Mungu hautayapata mpaka utulie. So amani ya Mungu ipo kwa faida hii. Utazima sauti ya Mungu kama hautairuhusu. Mungu haongei katika vurugu, Mungu anaongea katika utulivu. Sasa unamsikia Elia akisema ya kwamba ikapita mvua hakukuwa na Mungu, ikapita sijui dhoruba hakukuwa na Mungu, and then kukaja utulivu, and then sauti ikaja ndogo katika utulivu Mungu, ili Mungu akuelekeze. Sikiliza watu wa Mungu, Bishop Edebo anasema hili neno ambalo nalipenda sana. Anasema tunaweza kutembea kwa akili. You walk by common sense. Tunaweza kimbia kwa akili tu. Just by common sense unakimbia na ukaweka nguvu kidogo, lakini ili upae, ufly, una fly na instructions. Rubani huwa haendi kwa akili zake, lazima aelekezwe. Kuna watu wapo kwenye kitu inaitwa mnara, unaitwa tower. Ndio sababu unaona ndege inaweza toka alafu isimame. Imesimama kabisa iondoke, hata kama ni muda wake. Kwa sababu gani? Wale watu walio kwenye tower wamemwambia usiondoke, kuna ndege ingine inatua. Wao wanaiona, wewe huioni, kwa sababu wanawasiliana. And then ana uwezo wa kuondoka na wamwambie, unasikia kabisa wanawasiliana naye, wanamwambia peleka hii ndege kwa altitude fulani. Kwa sababu gani? Kuna ndege nyingine wameiona inatembea kwenye usawa huu, mkienda hivyo mtagongana. So wao unaona anamwambia kabisa go up now. You fly by instructions. Haufly kwa akili. Hauwezi ukasema tu na anaenda kabisa, wanamwambia kwa hii laini uliyoishika, hii ni laini ya Kongo, unapita kwa msitu wa Kongo, kaa hapa usitoke. Manake ukienda hiyo laini nyingine, kuna ndege ambayo inatoka Dubai inapita laini hiyo, mtagongana. That's why wao hupati ajali za ndege, lakini unapata ajali za watu ambao unajua hata watu wanaotembea mguu wanagongana tu. Lakini ndege, can you imagine? Ndege ambazo ziko juu hujawahi sikia kwamba ndege zimegongana kule juu. Kwa sababu gani? Those guys fly by instructions. Wanaenda kwa kuagiza. Kuna watu ambao wako kwa tower wamekaa, wale wanacheki, wanajua ndege zimeondoka ngapi zinazo. Ndio sababu huwezi ukawa rubani ukaingia kwa anga ya watu bila kuwasiliana nao. Usipowasiliana nao wanakushoot saa hiyo hiyo, unapigwa risasi saa hiyo hiyo. Ndege yoyote inapoingia kwa anga ya Tanzania inatoa taarifa, alo, tumeingia kwa anga ya Tanzania. Then wanaeleza, rada inaelezwa jeshini, inaelezwa kwamba kuna ndege ya Kenya inapita kwenye anga yenu inaelekea Lagos. Itakapomaliza nasema tunamshukuru Mungu tumepita, wanaingia kwa anga ya Uganda ili waelekee Lagos. So wanaenda wakiwasiliana by instructions. Sasa wewe kama unataka kuendelea kutembea, endelea kutumia akili. Kama unataka kuendelea kutambaa, endelea kutumia akili. Lakini kama unatamani kupaa, lazima ufike mahali Mungu akuelekeze. Lazima ufike mahali Mungu akwambie acha hii, fanya hiki. Achana na huyu, enda na hapa, enda hivi, enda hivi. Sasa wengi maisha yao yamebaki katika cha kutambaa. Wengi wamebaki katika kiwango cha kutumia nguvu nyingi, matokeo madogo sana. Kwa nini unatumia nguvu nyingi, matokeo madogo? Muda mwingi unataka na njia ya kupata maelekezo ya Mungu lazima uwe na amani ya Mungu. Isaya sura ya 55 na mstari wa 12. Angalia uone jinsi Mungu anavyokuongoza. Nitakupa maandiko mawili matatu. Angalia Mungu anavyokuongoza. Isaya 55 na mstari ni ule wa 12. Anasema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya shambani itapiga makofi.
Nini kinachosababisha ndugu yangu unapita alafu milima inakuimbia? Unajua milima ni vitu gani? Changamoto zako zinakusupport. Mpaka mito inakuimbia, ya nenda bwana, nenda bwana, achana na hao wamefeli, lakini wewe lazima uende. Wanakushangilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaongozwa kwa amani. Amani ya Mungu ikiwa ndani yako, Mungu atapata nafasi ya kukuongoza, na ndio itafanya hata vitu ambavyo wengine wamefeli vinakusupport wewe. Mahali ambapo wengine walianguka panakuinua wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaongozwa kwa amani. Angalia ili andiko lingine likusaidie. Angalia ili andiko, kitabu cha Hesabu sura ya 9 na mstari wa 8. Kitabu cha Hesabu sura ya 9 na mstari wa 8. Wasiwasi wako hautawahi kukusaidia. Tulia upate amani. Na ndio hiki unaona Musa anawaambia. Musa akawaambia, mngojeni hapo, ngojeni hapo hata nipate sikiza Bwana atakaloagiza juu yenu. Maana yake Musa anawaambia, acheni wasiwasi Bwana, acheni kulalamika na kuwa na hofu nyingi. Tulieni hapo, msichukue hatua. Mkichukua hatua kwa hali hii mtakosea. Tulieni pale, mngoje niende kwake Bwana, atasema na mimi. So Mungu atasema na Musa kama hao watu bado wako katika hali hii. That's why kuna hali fulani katika familia yako utapata Mungu akisema na wewe, utahitaji upate break kidogo, utafute mahali pa utulivu ili aseme na wewe. Kuna mazingira ambayo humo ndani Mungu anashindwa kuongea na wewe, atakuhitaji akutenge ili aseme na wewe. Amani ya Bwana ndio inayosababisha Mungu akuelekeze. And the number 5, namba 4, unahitaji amani ya Bwana ili upate ushindi. You need peace for victory. Unahitaji amani ya Bwana ili upate ushindi. Warumi sura ya 16 mstari wa 20. Warumi 16 mstari wa 20. You need peace for victory. Amani isipokuwepo itashindikana kupata ushindi wako. Warumi sura ya 16 na mstari ni ule wa 20. Anasema naye Mungu wa amani. Hakusema Mungu wa sifa. Hakusema Mungu wa ufunuo. Hakusema Mungu wa mahubiri. Hata hakusema huyo Mungu wa utukufu. Mungu wa amani ndiye atamponda shetani chini ya miguu yenu upesi. Mungu wa amani ndiye anayeshughulika na kukupa ushindi. Ndiye atakayekuvukisha mahali ulipokwama. Lazima uruhusu amani ya Bwana ije moyoni mwako ndio ukaweze kuvuka. Na nimalizie hili somo, nikusongeshe mahali kidogo patakapo kusaidia. Napataje amani, pastor? Kwanza kabisa unatakana ujue vitu hivi vitatu kuhusu amani. Nitapataje amani? Napataje amani, pastor? Jua hivi vitu vitatu kuhusu amani. Kitu cha kwanza unatakana ujue Mungu ndio chanzo cha amani. God is the author of peace. Amani inatoka kwake. So huwezi ukawa na amani pasipo yeye, unajua. Mungu ndio chanzo cha amani. Amani ya Mungu ni tofauti na utulivu utakaopata kwa kujifungia kwa nyumba peke yako. Mungu ndio chanzo cha amani. Warumi 15 mstari wa 33 anasema Mungu wa amani na awe pamoja nanyi wote. So amani ni mtu. Amani sio kitu. Amani sio hali. Amani ni mtu. Uwepo wake katika maisha yako ndio chanzo cha amani yako. Amani ni mtu. Anasema Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Amina. So amani ni mtu. Mungu ndio chanzo cha amani hii. Ukaribu wako na yeye, uhusiano wako na yeye, imani yako katika yeye, tumaini lako katika yeye ndio chanzo cha amani yako. Amani haitapatikana kwa sababu uko karibu na pastor fulani. Amani haitapatikana hata kwa sababu ya cheo fulani ulichonacho. Ukaribu wako na yeye, imani yako katika yeye, tumaini lako katika yeye ndio chanzo cha amani. Kitu cha pili, kabla nikuonyeshe jinsi ya kupata amani, unatakana ujue amani ni agano. Peace is a covenant. Amani ni agano. So kuna njia za kuitibua, kuna njia za kuchochea amani ndani yako. Licha ya kwamba Mungu wa amani yumo ndani yako, amani hii tunayoiongelea ni agano. It's a covenant. Sio kwamba utakaa tu na amani itakuja, hapana. Kuna cha kufanya. Kuna hatua ambazo unatakana uchukue ili uwe na amani ya Bwana ndani yako. Peace is a covenant. Nitakuonyesha katika andiko hili, utaiona katika kitabu cha Utaiona katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel. Yes. Ezekiel 37 mstari wa 26. Amani ni agano. So kuna vitu ambavyo unatakana ujue cha kufanya. Nimeokoka na ukuja ibadani kila siku. Kama haujui agano la amani ni vitu gani vya kufanya, amani itakaa mbali na wewe. Anasema tena, nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha na nitaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Nitafanya agano la amani. Maana ya neno agano siku zote ukiliona ni mkataba. Nitafanya mkataba wa amani nao. Maanake mkataba inamaanisha kuna cha wewe kufanya na kuna cha Mungu kufanya. Wewe ukifanya upande wako, Mungu hana shida ya kukupa amani. Ukiona unakosa amani, inamaanisha umefeli katika upande wako. And then namba tatu, kitu unatakana ujue kuhusu amani. Kitu ambacho unatakana ujue kuhusu amani ni kwamba amani ni baraka ya Mungu na ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Mungu hachagui wa kuwapa amani. Ni baraka ambayo anataka kila mtu awe naye. It's a blessing and the will of God for you. Mungu hachagui ya kwamba mimi niwe na amani na wewe uwe na vurugu. Hiki ni kitu umejitakia wewe mwenyewe. Mungu anataka watoto wake wote wawe na amani. Mungu anatamani watu wake wote wawe na amani, ila anatafuta wajue cha kufanya. Utaiona hii katika kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 11. Mungu habagui ni nani awe na amani. Amani ya ndani, amani na yeye, amani katika mazingira na amani na watu ni kitu ambacho unachangia wewe, kwa sababu kwa Mungu anataka wote tuwe naye. Unaona katika Zaburi ya 29 mstari wa 11, na Bwana na awape watu wake nguvu, Bwana awabariki watu wake kwa amani. Watu wake. Wewe ni mtu wa Mungu, then baraka yako katika Mungu ni amani. Maanake ni nini baraka yako? Ni haki yako katika Mungu. Peace is your right in Christ. Hii ni haki yako. So usiruhusu hii haki kuvurugwa. Una uwezo wa kuwa na amani na Mungu, una uwezo na kuwa na amani ndani, una uwezo ya kuwa na amani katika mazingira yako, na una haki ya kuwa na amani na watu. Sasa napataje amani, pastor? Nitakupa vitu vitatu na tufunge au vinne. Cha kwanza, napataje amani kama naitaka, pastor? How do I experience it? Cha kwanza, lazima uokoke. You must be born again. Amani chanzo chake ni Kristo. Hutakuwa na amani nje ya Kristo. Sijasema lazima udumu kanisani. No. Sijasema lazima uwe mshirika wa dhehebu fulani. Unaweza hata kuwa ndugu yake mchungaji, lakini hutakuwa na amani. Amani inapatikana kwa wewe kuwa na Kristo. Kristo ndiye anaitwa mfalme wa amani. Mungu ni chanzo cha amani, Kristo ni mfalme wa amani. Usiwahi sahau hili. Mungu ndio chanzo cha amani yako, lakini Kristo ndio mfalme wa amani yako. So una Mungu, lakini lazima uwe na Kristo. Na ndio utapata amani ndani, ndio utapata amani nje, na ndio utapata amani na watu. You must be born again. Hii ndio itakupa amani. Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza. Anakuonyesha jinsi ya kupata amani. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. So Kristo ndio njia ya amani yako. Hakuna amani kwa kusema mimi ninasali kwa kanisa fulani, na hata mimi ni kiongozi, na mimi natoa sadaka, na mchungaji ananijua. Hutapata amani kwa njia hiyo. Amani utaipata kwa kuwa karibu na Kristo. Lazima utambue nafasi yako katika Kristo, utambue haki zako katika Kristo, na umpe Kristo moyo wako. Namba 2, napataje amani, pastor? Lazima moyo wako uungamane na Mungu. Your mind, your heart and mind stayed on God. Ukichukua moyo wako na ushikanishe na Mungu, yani usijinase kwa vitu, usijinase, usikamatike sana na watu na vitu na hali. Hebu shika moyo wako ukamatike na Mungu, na pale pale ndio utapata amani. Amani huwa inaondoka wakati ambapo moyo wako umeshikilia sana vitu. And that's why katika kizazi chetu watu wengi hawana amani kwa sababu mioyo yao imeshikamana sana na pesa.
Mioyo yao imeshikamana sana na vitu. Moyo wako uko sana kwenye gari lako. Moyo wako uko sana kwenye nyumba yako. Ndio unayowaza, ndio unayoongea, ndio unayotazama. Hautakuwa na amani. Moyo wako uko sana na watoto. Moyo wako uko sana na ndoa yako. Hautapata amani kwa njia kama hiyo. Unatakana moyo wako ujinase sana kwa Mungu. Moyo wako ukishikamana sana na Mungu, Mungu ndio unayemwaza, ndio picha yako, ndio ndoto yako, ndio mzigo wako ulionao. Pale pale moyo wako utakuwa na amani. Utaiona hii katika Isaya 3. Nalipenda hili andiko. Kwa Kiingereza anasema he will keep them in perfect peace whose hearts are focused on him. Ataweka kwa imani, amani iliyokamilika. Isaya 26 mstari wa 3. Kwa Kiingereza anasema you will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you. Yule ambaye, na kwa tafsiri ya Kiswahili, angalia anachosema kwa tafsiri ya Kiswahili, amani ya Mungu utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Moyo wake unakutegemea, sio moyo unayomjaribu, ni moyo ambaye umemtegemea Mungu kwa ajili ya watoto wako, umemtegemea Mungu kwa ajili ya biashara yako. Na ndio sababu nasema hivi, unataka amani ya Mungu, usilee watoto na nguo na chakula, usilee watoto na majina tu. Hakikisha unalea watoto wako na mistari. Una mstari ambao umeushikilia, unaosema huu mstari ndio unaolea watoto wangu. Una mstari ambao unasema huu mstari ndio unaoendesha biashara yangu. Huu mstari ndio unaoendesha maisha yangu. Huu mstari ndio unaoendesha ndoa yangu. Ukishafika kiwango hicho, ndugu yangu au dada, utajikuta amani ya Mungu ipo. Utakosa amani wakati hapa moyoni hauna chochote ulichoshikilia kwa ajili ya watoto wako. Mungu aliponipa ufunuo huu, nahisi wasiwasi wangu kuhusu watoto ulikata. So nina mistari ambayo naisimamia kuendesha watoto wangu. Hata wakati wanapokuwa wanafanya mitihani, nina mstari ambao nimesimamia kwa ajili ya mitihani yao. Wakati wanapokuwa wapo shuleni, nina mstari ambayo ninayo kwa ajili ya masomo yao. Ninawalea na mistari hii. Niliambia Mungu siku moja ya kwamba ninasimamia huu mstari, siku ya kiyama nitakurudishia kama zawadi. Nitakwambia Mungu, hii mstari ulionipa kuhusu watoto wangu ilitenda kazi, nimeirudisha kwako kama sadaka. Wewe una nini kinachoendesha maisha yako? Somebody uko hapa, maisha yake yanaendeshwa na ndoto tu. Maisha yake yanaendeshwa na maneno ya watu tu. Reach a point where neno la Mungu ndio mstari unaoendesha maisha yako. Watumishi wote wa Mungu unaowaona leo hii, T.L. Osborn alikufa na andiko moja. T.L. Osborn alikufa na andiko moja tu. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Huo ndio ulikuwa mstari wa T.L. Osborn. Aliendesha nayo huduma yake mpaka mwisho. Wote hawa, Enoch Adeboye ana andiko moja. Pasipo utakatifu hautamuona Mungu. Moja tu. Bishop Oyedepo ana andiko hili ambalo amelisimamia. Anasema huu ndio ujasiri ushindao ulimwengu, hiyo imani yako. That's why wote hawa mafanikio walionao na utulivu walionao ni imani, na ndio maono yao. Nakumbuka katika shule ya Biblia Bishop akituambia ikifika mahali mmevamiwa na hampati suluhu, rudini kwenye maono. Na andiko la maono ndio hili, nendeni mkalichochee mbele za Bwana, litawatoa. Na kweli kila tulipokuwa tunaingia katika mji au kijiji na tuvamiwe, tuinukiwe, tunarudi kwenye maono. Mwambie Mungu, uliambia hivi mtumishi wako, na hili ndio neno ulilompa, naomba hili neno linitetee. Na unatoka. Wewe umesimamia wapi? Masomo ya watoto wako ukiona yanaendeshwa na fedha na shule nzuri na walimu wazuri wanaowapa tuition. That's why unaona unayumba. Mwalimu anapohamishwa unakosa usingizi. Shule inapokosa kupata matokeo mazuri unashindwa kwenda. Lakini utakapokuwa maandiko, na ndio sababu Biblia inasema utamlinda yeye anayekutegemea kwa amani kamilifu. Utaipokea hii amani leo katika jina la Yesu. Nasema unaipokea hii amani katika jina la Yesu. Namba 3, utakuwa na amani utakapojifunza kumkabidhi Mungu mapito na vita vyako. Mkabidhi Mungu. Hand over. Mkabidhi Mungu. Unamkabidhije Mungu, pastor? Jifunze kuombea chochote unachopitia. Kiombee. Kumkabidhi Mungu ni swala lolote uliloliombea, Mungu amelimiliki. Alisema ombeni mtapewa. So hand over your battles. Liombee ili swala. Liombee, litolee sadaka. Mtu wa Mungu nisikilize, amani itakupata. Hili tatizo bado limo moyoni mwako kwa sababu hujaliombea.
Haujachukua nafasi ya kuombea hiki kitu ambacho kinakukula. Liombee hili swala na amani ya Mungu itakuja kwako. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 29. Mathayo 11:28 hadi 29. Pray for it. Hand it over to God. Chukua muda wa kutosha uzito wako. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 29. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Manake, hebu nikupe tafsiri hapa. Njooni kwangu mliolemewa. Inamaanisha, nao sikiliza, angalia ile andiko vizuri. Yesu hakusema njooni kwangu nyinyi wote mlio na mizigo. Wengi wana mizigo, lakini anasema njoo kwangu wewe unayesumbuka na umelemewa. So anategemea uende na kitu ambacho unahisi, Mungu, hiki sitaweza kwa nguvu zangu, nimelemewa. Ndio maana ili andiko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kuna kitu kimekulemea, njoo kitaje hiki kitu. Hajasema njooni kwangu mlie, na hajasema njooni kwangu mlio na mizigo. Kila mtu ana mzigo wake, kila mmoja ana mzigo wake. Lakini inapofika huu mzigo umenilemea, nikaenda kwa Bwana nikachagua huu na huu na huu na huu, sitaweza. Unajua nitampatiaje Mungu mzigo wangu wa madeni? Katika wanaonidai nitacheki ni yupi ambaye hanipi usingizi, ni yupi ambaye amenivuruga sana. Hili deni nikiliangalia kushoto, kulia, kaskazini, sitaliweza. So nifanyeje? Nitaenda kwa Mungu. Mungu, haya nitaweza, lakini hili sitaweza. Ingilia kati. Matokeo yake nimemkabidhi. Hofu yake imeondoka, wasiwasi wake umeondoka. Wewe hujakabidhi. Katika kile ambacho unakipitia hujakabidhi. So kila tunapoomba hatuombi kulia tu. Mungu anatarajia tuombe kwa kumkabidhi vitu ambavyo tunajua tutaona. Ndio sababu Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Akasema, mimi nakukabidhi tatizo la macho. Hivi vingine mimi nitaviweza. Tatizo langu niache nione. Hivi vya pesa, vya kuoa, vya kujenga, hivyo achana navyo. Nipe macho. Na Mungu akasema, kama ni macho nakupa. Nitakuonyesha andiko lingine, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 7. Unaombaje dada? Hebu cheki hivi vitu unavyovipitia. Ni nini kimekunyima usingizi? Nini kimekunyima raha kabisa? Uzito wa hicho kitu ndio muda wako wa kudumu nacho mbele za Bwana. Uzito wa hicho kitu ndio dhabihu ya kulipa mbele za Bwana. Sio kila tatizo linaenda kwa gharama inayofanana. Kuna tatizo ambalo litaenda kwa maombi ya asubuhi. Kuna tatizo ambalo litaenda kwa maombi ya mchana tu. Kuna tatizo ambalo litahitaji gharama, maombi ya usiku wa manane, mfungo wa siku 3 kavu. Ni nini ninachofanya? Naombea hiki kitu na mkabidhi Bwana. Atakapokichukua atanipa amani, hofu yake imekata. Wewe unaishije? Angalia ile andiko. Huku mkimtwiga yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mtwige fadhaa. Unajua fadhaa? Your cares. Vitu ambavyo vimekupa wasiwasi sana. Hajakuambia huku mkimtwiga Bwana shida zenu zote. Kila mtu ana shida zake. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa, mtu aliyezaliwa na mwanadamu ana shida nyingi. Ayubu kaandika. So kila mwanadamu ana shida zake. Lakini Mungu anasema mtwigeni fadhaa zenu. Vitu ambavyo vimekunyima raha. Hivi vitu vitengenezee ratiba ya maombi. Vitengenezee ratiba ya mfungo. Mkabidhi Bwana. And then atakupa amani. And then namba 4. Nini kitakachokupa amani? Ni ushirika wako na Mungu. Your intimacy with God. Utakuwa na amani kwa kujenga ukaribu na Mungu wako. Rekebisha mahusiano yako na Mungu. Rekebisha ushirika wako binafsi na Mungu. Ukaribu wako na Mungu ndio amani yako. Kiwango cha amani utakayokuwa nacho kinaamuliwa na ukaribu ulionao na Mungu. So, unataka amani ya Mungu itawale moyo wako, hebu boresha mahusiano yako na Mungu. Usiwe mshirika au Mkristo unayesali kwa matukio. Tengeneza urafiki na Mungu kiasi kwamba kinachokuguza wewe kimemguza yeye. You see, kuna marafiki ambao tunao wako karibu sana kiasi kwamba kinachomgusa kinanikuza. Nitakuwa wa kwanza kujua.
Kuna ukaribu unaweza ukajenga na watu kiasi kwamba hata kabla hajakuambia tatizo lako utajua. Mbona mtoto wako akiumwa hata kabla hajakuambia umeshahisi ya kwamba wewe haupo sawa bwana. Anakuambia mama, mimi niko sawa. Haupo sawa. Mbona wewe na mmeo mkiwa mna urafiki, hali ya hewa ikibadilika unajua mume wangu hatuconnect, kuna tatizo. Ana hii ndio njia ambaye mwanamke ana uwezo wa kujua ya kwamba mume wake ana mahusiano nje, kwa sababu hawa connect, hawaendi. Kwa sababu gani inakuwa hivi? Ni uwezi ukafanya hivyo kwa mtu wa nje. Kwa huyu mtu wa nje hauna muunganiko, lakini huyu una urafiki fulani kiasi kwamba kinachomgusa kinakugusa. Hata akiwa hatarini utaamshwa. Na hii ndio urafiki ambao Mungu anataka uwe nao na yeye, kiasi kwamba chochote kitakachokuvuruga hata kabla akijainua mkono wake ameshaamka. Ayubu 22 na mstari wa 21. Unahitaji ukaribu na Mungu. Ayubu 22 na mstari wa 21 hadi 22. Oh, angalia anachosema. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ndio uwe na amani. Mjue, hajasema mtaje. Mjue, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mjue sana Mungu and then utakuwa na amani. Na mwisho, na kuwaje na amani pastor? Nitakuwa namna gani na amani? Ukitembea katika hekima, when you walk in wisdom. Ukitembea katika hekima, amani ya Bwana inakuwa na wewe. Unajua maana ya hekima? Hekima ni uwezo wa kutenda kilicho sahihi kutoka kwa Bwana. Uwezo wa kutenda, sio uwezo wa kujua. Uwezo wa kutenda kilicho sahihi. Doing the right thing from the Lord. That's your wisdom. Je, unachofanya ni sahihi? Usipofanya kisicho sahihi huwezi ukawa na amani. Oh, watu wananilaumu. Angalia unachofanya wewe. Watu wanipendi. Check what you are doing. Hakipo sahihi na Mungu, kinaweza kikawa sahihi machoni pako, lakini hakiko sahihi na Mungu. So Mungu anakosa kukupa amani. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 13 and then mstari wa 17. Mithali sura ya 3 mstari wa 13 and then mstari wa 17. Hekima ya Mungu mojawapo ya matokeo yake ni amani. So nina imani. Anasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Mstari wa 17. Angalia matokeo yake. Njia zake ni njia za kupendeza sana na mapito yake yote ni amani. Mtu huyu ambaye anatembea katika hekima, mapito yake yote, hata iwe ni changamoto, ana utulivu. Dada, kaka, tutoke katika maisha ya kulaumiana. Mungu anataka kukupa amani. Na amani hii ndio mafanikio yako. Haya maisha yako yanaendeshwa na amani. Na amani hii unayoivuruga sio kwamba ni kitu, ni mtu unamvuruga. Na mtu huyu unayemvuruga ni Mungu mwenyewe na mwanaye. Mungu ni chanzo cha amani na mwanaye ni mfalme wa amani. Ukiwavuruga hawa wawili utaharibikiwa. Wewe hautaharibikiwa katika jina la Yesu. Wewe hautaharibikiwa katika jina la Yesu. Unahitaji amani ndio ufanikiwe. Jibu lako limejificha ndani ya hiyo amani. Suluhu yake imejificha ndani. Ushindi wako umejificha ndani. Simama tafadhali. Nataka umuombe Mungu na umwambie Mungu, katika msimu huu, katika majira haya ya Krismasi na ninapoelekea mwisho wa mwaka, Mungu nipatize na amani. Una uwezo wa kuomba na amani ya Bwana na upewe. Nipe amani. Anasema watu wangu watakaa katika kao la imani, la amani. Inua sauti yako mwambie Baba, na kuomba amani. Naomba amani na utulivu ndani ya moyo wangu. Niondolee hofu, niondolee mashaka, niondolee stress aina yoyote. Bwana, naomba amani yako, ingilia kati. E Bwana, njoo katika moyo wangu na amani. Njoo katika fahamu zangu na amani yako. Inua sauti yako muombe Bwana. Kumbuka ni mfalme wa amani. Kumbuka ni chanzo cha amani yako. Anasema Mungu atabariki watu wake na amani. Anataka akubariki naye. Anataka aiachilie ndani yako. Leo hii inua sauti yako mwambie Baba, naipokea amani inayotoka kwako. Naipokea amani inayotoka kwako. Oh Bwana, naleta moyo wangu kwako. Naleta tumaini langu Kwako, naleta imani yangu kwako. Nipe amani ya ndoa, nipe amani ya maisha, nipe amani katika shughuli zangu na njia zangu zote. Muombe Bwana akutoe katika hali ya hofu, muombe Bwana akutoe katika hali ya wasiwasi. Anasema msihangaike mtakula nini, msihangaike mtavaa nini, msihangaike kila ambacho mnapitia leo, kwa sababu Bwana atakupa amani. Inua sauti yako mpendwa, unachopitia ni pressure ambayo imepulizwa na adui, lakini ina uwezo wa kutobolewa, ina uwezo wa kuondoka, na amani ya Bwana imiliki moyo wako. Muombe Bwana amani yake iongoze moyo wako. Muombe Bwana amani ya Bwana iongoze moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mmoja yuko hapa, mulilie Bwana, mwambie Baba, nirudishe katika njia ya amani, nirudishe katika njia ya amani, nirudishe katika njia ya amani, nirudishe e Bwana katika njia ya amani, nirudishe Baba katika njia ya amani. Father, bring us back to the path of peace in the name of Jesus. Inua sauti yako, acha Bwana akurejeshe katika njia ya amani. Sijui mahali ambapo adui amekuondoa, siruhusu pressure, siruhusu stress, siruhusu hofu, siruhusu mashaka, siruhusu ulcers, kwa sababu unawaza sana. Ruhusu amani ya Bwana itawale moyo wako. Ruhusu amani ya Bwana itawale malengo yako. Ruhusu amani ya Bwana itawale maisha yako. Father, I receive your peace right now. Naipokea amani yako e Bwana. Sante Baba, sante Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila mmoja aseme amen. Hali yoyote ya hofu uliyoingia naye hapa inakatika saa hii katika jina la Yesu. Hali yoyote ya mashaka ambayo adui alikuwa ameipanda ndani yako inalipuliwa saa hii katika jina la Yesu. Unaposhiriki meza ya Bwana, ninaachilia amani ya Bwana juu ya moyo wako katika jina la Yesu. Popote ambapo ulitolewa kwa njia ya amani, unarudishwa leo hii tena katika jina la Yesu. Unarudishwa tena katika jina la Yesu. Alisema tulieni, Wamisri mliowaona hamtawaona tena. Kwa amani ya Bwana unayoipokea leo, kila ambacho ulikuja nacho hapa kama changamoto hautakiona tena katika jina la Yesu. Hakitaondoka na wewe tena katika jina la Yesu. Baba, wapatize hao watu na amani, hawataona vurugu tena. Natangaza amani katika makazi yao, natangaza amani katika safari zao, natangaza amani katika shughuli zao, natangaza amani ndani ya mioyo yao, natangaza amani katika mazingira yao. Chochote kilichoinuka kama dhoruba na kiamrisha, tulia katika jina la Yesu, tulia katika jina la Yesu. Dhoruba yoyote katika uchumi wako na iamrisha, tulia katika jina la Yesu. Sante Baba kwa sababu umetenda katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Upo katika ibada hii, hujaokoka, hujawahi mpa Yesu maisha yako awe Mwokozi na Mfalme. Na leo hii upo katika ibada, umesikia neno na umejua hautakuwa na amani bila Kristo. Kama uko hapa na unataka kuokoka, hata kama ulirudi nyuma, inua tu mkono wako nikuombee.